Ambapo polisi katika kaunti ndogo ya Mukaa ni kaunti ya Makueni wanachunguza tukio ambalo wizi wa mifugo umeendelea kukithiri na kusababisha ukosefu wa usalama maeneo ya Konza na vilevile Malili. Kwa kipindi cha juma moja lililopita, wezi hao wameweza kutoweka na mbuzi 46, huku wakazi wa eneo la Malili na viunga vyake wakilalamikia ongezeko la wizi huo ambao sasa unawakosesha usingizi. Naye Brian Nzioki akakosa pamoja nao ili mradi akuandalie taarifa hii.
NTV Mashinani hapa Konza, eneo bunge la Kilome, tunazungumza na wakazi kutokana na utovu usalama ambao unazidi kushuhudiwa maeneo haya. Hebu tukazungumze na wakazi watueleze ni yapi ambayo yanawakumba.
Na tuna polisi na tuna kila kitu, na wanakuja wanatudanganya saa ingine ati tumeshika wezi, wezi wanawaachilia kesho. Tunaomba wezi atupatie suluhisho ya vile wezi wanaenda, akishika anawawacha, wanatembea na ng'ombe zetu hatujaziona. Kwa hivyo sisi tunakasirika mbaya sana. Kama sio hivyo tutafunga barabara hii, barabara tutafunga pamoja na hawa akina mama, kila mtu tuingie hapo tufunge barabara ndio tuone suluhisho.
Ni tukio ambalo limewakera wakazi wa eneo hili wakitaka hatua kuchukuliwa.
Na ni kama sisi wamama tuna haki, tunataka hii kitendo ifuatiliwe. Ni watu wale wako tuko na wao kwa hii area wa serikali washike hawa waisi wametenda hii kitendo.
Ni mkutano uliofanywa kutafuta suluhu ya ukosefu huu wa usalama.
Wakishuku mtu kuwa ako na uhusiano na wezi wenye wanatoka sehemu mbali, kwa sababu wanakuja na magari, wanaweza kutuibia buzi, wanaweza iba ng'ombe, waweze kupeana hiyo information kwa polisi wetu.
Na for the last one week tumeweza kurecover 90, mbuzi 98 na ng'ombe 15. Na tukiendelea hivi, ambaye tunashirikiana na wananchi, ambaye tumekutana hata saa hizi na wananchi wa hii area, tumekubaliana tushirikiane.
Usalama wa wakazi hapo ukiwa mashakani, sasa wanaishi kwa hofu, wakiomba serikali kuweza kuchukua hatua za haraka. Brian Nzioki, NTV Mashinani, kutoka maeneo ya Konza, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni.